Kama una changamoto yoyote ya kupoteza mikeka, lakini pia una changamoto ya kutafuta odds ambazo zitakupa ushindi, yani haujui utafutaje odds za kukupa ushindi, angalia video hii mpaka mwisho ili mradi tuweza kujifunza katika siku ya leo. Hapa tutaenda kutumia website ambayo inaitwa 4 Tips. Website hii kama ilivyo ada inapatikana sehemu ambayo inaitwa Google Chrome. Google Chrome baadaye sitaelezea tena kuhusiana na Google Chrome, nitakuwa naelezea site jinsi gani zinafanya kazi. Utagusa hapa juu, hapo juu utaandika 4 Tips kama hivyo jinsi unavyoona. Ukishaandika 4 Tips, kama kuna maneno mengine utayafuta. Ukishaandika tips 4 Tips itatokea kama hivi, itatokea kama hivyo, unaona hapo, hiyo ndio 4 Tips. Kwa hiyo moja kwa moja unatakiwa tu kugusa hapa 4tips.com. Ukishagusa hapo utaweza kuziona hizi ni mechi za leo, ambapo hapa kuna mechi ya Barcelona pamoja na Borussia Dortmund ameweka over 2.5, lakini kuna mechi ya Oxford pamoja na Queen Park ameweka both team to score hii hapa. Lakini huko chini kuna mechi ya Swansea pamoja na Portsmouth, pia ameweka under. Sasa cha kuzingatia hapa kuna mechi ya Coventry, hii naona inaweza ikatoa pia. Cha kuzingatia hapa, utatafuta mechi ambazo unaamini zinaweza zikapatikana matokeo husika, au ukatafuta head to head ambayo inasema kwamba, mfano tuta click mechi ya Oxford na Queen Park tuone tunafanikiwa vipi. Tuta click view more. Utaweza kuona takwimu hapa, mechi iliyoisha Oxford ameshinda hapa, lakini Queen Ranger amedraw na alilose, alidraw, alilose. Kwa hiyo huyu kwanza lazima atahitaji apate goli angalau hata moja. Kwa hiyo kwa haraka haraka hii mechi umeona Queen Rangers anahitaji matokeo, na huyu huku huenda atakuwa tayari ameshalizika na matokeo ambayo yamepatikana, la timu chache ambazo zinaweza zikajitambua na kutafuta msimamo. Lakini katika msimamo wa ligi tunaweza kuona Queen Park 16, Oxford ina pointi 45 ambayo ni nafasi ya 18. Umeona, na mechi iliyoisha kufungana sana, yani Oxford United na Sheffield. Oxford alishinda lakini magoli hayakuwa mengi. Kwa hiyo kama hayakuwa mengi, basi hapa tutaweka goli moja. Ina maana kama hujafungana sana, tunarudi katika takwimu yetu. Kama hujafungana sana, hapa tutaongezea goli moja huko ambapo kuna sifuri. Tutaongezea goli moja, yani sio kwamba nimeongezea Sheffield, hapana, tumepata goli moja. Lakini huku pia kuna Queen Park na Cardiff haikupatikana goli. Kwa hiyo hapa tutakuja kugundua goli la pili. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hii mechi inaweza ikawa na goli mbili kwa sababu mechi zilizoisha hawakufungana. Kwa mimi takwimu hii ndo naiona iko vizuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja goli mbili zitapatikana. Yeye kaweka both team to score, kwa hiyo wewe utaomba goli mbili. Umeona? Ila kwa sababu Oxford tunaweza tukaangalia, lakini pia Oxford ana performance mzuri, lakini mimi kwangu mimi naona tena Queen Park Ranger ana uwezo kupata hadi goli mbili. Yaani hadi goli mbili. Sijui tumeelewana hapa. Ana uwezo kupata hadi goli mbili Queen Park. Lakini pia kingine unaweza uka click hapa hapa kwenye hii mistari mitatu. Ukisha click hapa utatafuta filter ambayo inaitwa prediction for today. Uta click prediction for today. Ukisha click prediction for today moja kwa moja, kwa sababu leo mechi zinachezwa, mimi nitaingia tomorrow. Umeona, tutaingia tomorrow. Nikishaingia tomorrow kuna mechi ya Lazio na Bodo, Tottenham na Frankfurt, Rangers na Atletico Bilbao ameweka over, Lyon imempa double chance. Lazio na Bodo ameweka over 2. Tutaenda kuangalia kwanza mechi ya Lazio na Bodo. Twende tukatafute kigezo cha kutoa over 2 kweli. Hapo moja kwa moja tunaweza kuona Bodo alifeli mechi iliyoisha. Mechi hii anahitaji kuscore, Lazio alidraw, mechi hii anahitaji kushinda. Kwa hiyo wote wanahitaji wa ushindi na lazima watafute kitu cha ziada kuonyesha kwamba wanatoa matokeo tofauti. Lakini Bodo mechi iliyoisha alipata goli moja, ila mechi iliisha goli mbili, aliruhusu goli mbili. Mechi hii Bodo anaweza akahitaji kuruhusu goli moja, lakini Lazio pia yeye alipata goli moja. Kwa hiyo tukimuongezea huyu tunapata goli moja. Mechi iliyoisha pia alitoa goli moja. Kwa hiyo hapa tunaweza tukakuta ni goli mbili. Kwa hiyo goli mbili. Hii mechi sasa kwa sababu yeye kaweka Over 2.5. Sidhani nitakuwa na odi ngapi, lakini over 2.5 ina odds 1.90. Kwa hiyo utaweka over 1.5. Over 1.5 hiyo inakuwa ni uhakika zaidi. Nasema hivi kwa sababu kwa maana kwamba Lazio nina uhakika naweza ama nina amini kwamba anaweza akapata goli mbili. Umeona? Anaweza akapata goli mbili. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umeshapata odds za kwanza. Odds za kwanza. Huyu jamaa anatoa tips lakini unahitaji uchambue. So tutaangalia mechi nyingine kwa sababu mimi mdau wa over, tutaingia mechi ya over ya Rangers. Rangers alishinda, Atletico alishinda. Walishinda kwa magoli mangapi? Okay. Rangers alishinda kwa 3-1, Atletico Bilbao. Sasa hii mechi kwa sababu Atletico Bilbao hakuscore goal hata moja. Hapa moja kwa moja hii mechi kwa sababu ameweka over. Tutaweka tu over 1 kwa sababu hapa ni goli moja, hapa goli moja kwa sababu hakupatikana magoli. Na hata hapa pia hakupatikana goli. Kwa hiyo hata magoli matatu yanapatikana. Na huyu Rangers aliruhusu magoli machache, aliruhusu goli moja. Kwa moja kwa moja kwanza ana uwezo wa kuruhusu magoli, ila Atletico Bilbao hana uwezo wa kuruhusu magoli. Kwa sababu hiyo sasa timu ambayo inaonyesha kwamba inashinda na Atletico Bilbao. Sasa kuweka over ni kuweka ni matokeo magumu sana. Kwa hiyo utaweka over 2. Kwa hiyo utahitajika uweke over 1. Hata odds yake si unaiona hapa. Odds 1.90. Kwa hiyo nayo utaweka tu over 1. Nadhani itakuwa na 1.20. Kwa hiyo hapa ni 1.40, unatafuta mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho kwangu mimi amempa Tottenham, lakini naona hii mechi ni ya magoli pia nayo. Hii mechi ni ya magoli. Hii mechi. Kwa hiyo unaweza ukampa double chance. Tottenham Hotspur ukampa double chance. Kuna mechi ya Olympique Lyon pamoja na Manchester United. So hapa nimekupa tu hizi mechi mbili. Ina maana hizi nina uhakika nazo. Yaani hii na hii, na hii na hii. Hii ni over 1, over 1. Ya Frankfurt pia unaweza ukampa double chance Tottenham, japokuwa atakuwa na odi ndogo. Kwa kama utaamua kutembea jinsi alivyotembea, na imani itakuwa ni vizuri zaidi. Itakuwa ni vizuri zaidi. Ila kwa sababu unaifahamu basi moja kwa moja utaendelea kuifanyia kazi. Lakini huku chini kuna ligi mbalimbali utaweza kuziona hapa. Kuna Brazil Ligue 1, Championship Uingereza, Netherlands Ligue 1 pia Bundesliga, La Liga. Huku kote tunahitajika tu uchambue katika mfumo. Tunaweza tukaingia labda mfano tukaingia hii hapa Netherlands. Netherlands kwa sababu wanafungana ndio maana nimeingia hapa. NEC Waalwijk, Feyenoord under, Sparta Rotterdam, PSV. Hizi mechi ni Aprili. Ya ni Aprili. Mechi ni Aprili. Both team to score no under under zote nimeweka under under. Hii bado sijamwafiki. Ya, ila ndio hivyo, zichukue tu hizi za mwanzo. Yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana. Lakini kama unataka kuona matokeo yaliyopita utaingia yesterday na kuangalia. Ila hutaki kuyatazama kwa sababu hujachambua. Cha msingi ni kuchambua, kuedit. Ye kama umeweka over 2 unaweza kuweka over 1 kama kweli unaona inatoa over 1, over 1 na hii hapa over 1. Hii binafsi amempa Tottenham, kwa hiyo utampa Tottenham double chance. Kwangu mimi nimeweka over 2.5. Unaweza kwa over 1, over 1, over 2.5. Ya au mechi ya Atletico Bilbao over 2.5 na hii ukaweka Lazio over 1.5 ukafunga na odi mbili. Yaani hapo ukafunga na odi mbili hapo. Make sure tuna subscribe na comment na like na share kuendelea kupata video hizi kila siku, na hii ni chaneli ya Mshiko Bet. Asanteni sana.